E bwana, mambo vipi mtu wangu? Ni Anko Baba hapa kama kawize kama dawize. Bwana, leo nipo kipande fulani hivi cha maeneo ya Goba kwa Ulomi. Nimekuja kukutana na brother mmoja hivi ambaye ana historia moja nzuri, lakini sio nzuri sana, ipo nusu kwa nusu. Nusu utafurahi, nusu utahuzunika na kulia zaidi, lakini all in all ni brother ambaye yuko fresh na anatabasamu poa kabisa, au sio? Nimekuja kumcheki brother, tupige story mbili tatu, changamoto ambazo anapitia na mengi, nadhani mengine mengi anayo mengi ya kutuambia na kuongea na Watanzania kwa ujumla. Anaitwa brother Salum, ngoja tumsikilize ana yapi ya kuongea, alafu
Okay, mi jina langu kabisa mi naitwa Salum Rashidi Abdalla Pume, ukoo wa mzee Pume.
ndio.
Unajua ukoo wa mzee Pume tuko wachache sana bro. Ya, mi ni mzaliwa wa hapa Dar es Salaam, nimezaliwa mwaka 1985 hospitali ya Muhimbili.
Okay, ndio.
Mimi ni mtoto wa mwisho katika tumbo la mamangu. Ya, tumezaliwa tungekuwa sita, kuna kaka zangu mapacha walifariki, ila kwa sasa hivi tumebaki tuko watano.
Okay, okay, okay.
Ya brother.
Na ni kitu gani ambacho kilitokea exactly ambacho unakumbuka na tulikuwa wapi? Japo najua kuna baadhi ya watu tayari wameshapata story fulani fulani, au sio, eh?
Ndio,
Ambazo muda mwingine ulikuwa unajaribu kuwaelezea katika peji yako, lakini tunaweza tukaeleza sasa kwa marefu na mapana au hata kwa ufupi kidogo, ka story kidogo, ni kitu gani ambacho kilitokea ambacho kilitukuta.
ndio, ndio, ndio,
Yeah.
ndio, ndio. Mimi bro, mimi hapo nyuma kwanza, kabla sijaenda Katavi, mi nilikuwa naishi hapa Dar es Salaam.
Yeah.
Nimeishi hapa Dar es Salaam miaka mingi, nilikuwa Mwananyamala pale Mwinjuma, nafanya kazi ya kaoshi.
Ndio. Ndio.
Ya basi nje ya kaoshi vile vile nilikuwa naendesha magari, kwa sababu si unajua kazi za kuosha magari lazima utajua tu kuendesha gari brother.
Yeah, yeah.
Kwa mimi nimepiga ile kazi nikajua kuendesha gari, nikakata na leseni, nikawa na driving taxi Mwananyamala A pale njia panda ya kwenda hospitali.
Yeah. Okay.
Nimefanya ile kazi basi, ndani ya ile kazi pia mimi nikawa najihusisha na mambo ya sanaa. Mimi nilikuwa nafanya sanaa ya music, nilikuwa na rap, nafanya hip hop music Swahili.
Okay. Okay.
Kwa hiyo nilikuwa nafanya zile pale, japo sio kwa ukubwa sana kutokana na support zenyewe zilikuwa ni ndogo.
Yep.
Kwa hiyo nilikuwa nafanya sanaa kadri ya uwezo wangu ule ambao Mungu alikuwa amenijalia kwa kipindi kile.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nilifanya harakati zile mpaka nikaingia studio kwa Akili the Brain, nikarekodi wimbo wangu mmoja au kupata nafasi kubwa. Basi mimi sikukata tamaa. Unajua maisha ya Dar es Salaam kidogo bro, changamoto, vyumba bei mbaya na nini.
Yeah.
Nikaona sasa mimi maisha ya Dar es Salaam hapa kiukweli yalikuwa yananiumiza. Hasa kwa upande mwingine mimi nilikuwa na rafiki zangu wengi sana, ila sasa rafiki zangu mimi kwa kipindi kile asilimia kubwa walikuwa wameingia kwenye dimbwi la uvutaji wa madawa ya kulevya brother.
Yeah.
Mi rafiki zangu karibuni wote nakopepesukia na mteja.
Okay.
Nikienda huku rafiki yangu mteja anavuta unga, na mimi nikawa sipendi yale mazingira. Nikasema na mimi hapa niko hatarini sana kuingia kwenye hili janga la uvutaji wa madawa ya kulevya, kwa sababu wanasema ukiwa na rafiki mwizi na wewe utakuwa mwizi, ukiwa na rafiki jambazi na wewe utakuwa jambazi.
Hayakuwa rafiki yani kwenye hili janga. Yeah. Na wewe ni mwizi wa pili. Yeah. Na wewe ni jambazi. Yeah, kweli kabisa.
Ile hali mimi ilinivuruga kisaikolojia. Rafiki zangu wote wanavuta madawa ya kulevya, wengine hadi sasa hivi washakufa, wengine wakawa wanaingia kwenye ujambazi, wizi na nini. Ile hali mimi ilinikwaza, nikasema hapa huu ni muda kwanza wa mimi kurudi nyumbani. Nikaanzisha harakati nyingine kwanza nyumbani. 2011 mimi nikarudi nyumbani mkoa wa Katavi, wilaya ya Mpanda, alikotoka Mizengo Pinda, waziri mkuu mstaafu. Naona bwana, kwa mimi ndivyorudi nyumbani ile mwaka 2011 kaka, nikapata mke.
Nilivyopata mke kaka, maisha ya mke si unajua changamoto nyingine nini, kwa ule ujana mimi ulienda unapungua.
Ya, ni changamoto nyingine hiyo ya.
Nilikuwa kijana fulani brother, mimi mtu wa disco, unajua zile, mtu wa kujirusha viwanja, unajua zile.
Ya. Kwamba majukumu tena kaa yameshabadilika.
Sasa majukumu yakaongezeka, ule ujana mimi ukapungua, nikajua aha, nini maana ya maisha.
Yep.
Nilikuwa napata 50,000 na itafuna yote, ikafikia nikipata 50,000 siitafuni yote, inabidi nipelekee familia.
Ya.
Ndipo ukubwa sasa mimi ulipoanza pale. Ushansoma brother.
Ya.
Mungu akanijalia nikapata watoto wao.
Wawili.
Nikapata mtoto wa kwanza, mtoto wa kwanza nimempata 2012, mtoto wa pili nimekuja kumpata 2015.
Ya. Ya.
Muda huo mimi nikaingia mgodini, nikawa nafanya kazi za machimboni. Nikajihusisha kwenye shughuli za uchimbaji wa dhahabu. Na kilichosababisha mimi niende mgodini unajua ni nini? Kulikuwa kuna rafiki yangu ni hapa hapa Dar es Salaam kwao Mburahati hapa, anaitwa Sidebwaxi, maarufu kwa jina la Sauti ya Pombe Kali.
Yep. Ya.
Akinywa sauti ya tu, ana ndevu kama wewe brother, ambiwa oi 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 oi.
Sauti ya tungi.
Sasa yule muuni naye alikuwa mtu wa hip hop sana, alikuwa na rap sana.
Eh.
Kwa tulitokea mimi na yeye kupendana. Unajua watu mkishakubaliana paka tabia uaga zinaendana.
Zinaendana, yapo. Ni tunasema marafiki walioshibana.
Marafiki walioshibana.
Yeah.
Sasa yule mwamba mimi nilimkuta kule Katavi akiwa yeye anapiga kazi za madini.
Okay.
Yule muuni alichokuwa anakifanya yeye, akitoka amepiga hela za dhahabu, lazima nitafute. Ana milioni 5 mfukoni. We Salumu vipi? Umekaa kizembe mjini hapa, twende tukale bia. Bro anaenda ananipigisha bia brother, ananipigisha bia fujo tunafanya. Sasa mimi nikawa najiuliza, huyu jamaa mbona anatumia hela kwa fujo, hela anaipata wapi?
Yeah, inakuwaje yani?
Au jambazi au mwizi?
Hapo bado ulikuwa hujajua kama brother yuko mgodini.
Sijajua, sijajua kama anafanya kazi za mgodini.
Eh. Okay.
Siku hiyo brother alikuja na 500,000. Ile 500,000 kaka tulila usiku mmoja. Afu mimi nina maisha magumu bro. Afu kwenye ile 500,000 ananipa pocket money 50,000, mwanangu tunaenda kula bia sawa, pocket money 50,000 hiyo hapo. Afu tunakula bia, tunakula bia, tunakula tena kwa fujo. Unajua zile. Mimi asubuhi naamka, huyu jamaa hela anatoa wapi? Mbona hela anatumia kwa fujo?
Kwamba kila siku amekuwa ni mtu wa kunifanyia matukio ya.
Kwa hiyo mimi sikumuuliza, mimi nikakausha. Mimi nikaendelea na harakati zangu mjini pale.
Eh.
Nimekaa kama wiki, akanifuata tena. Hiyo siku amenifuata ndio alikuwa na milioni 5 bro, milioni 5 mtu anatembea nayo mfukoni. Ndio akaniambia, Salumu, acha ujinga, kukaa mjini kizembe, mjini hamna hela, hela iko Chaka, hela iko polini. Nikamwambia sawa, polini unafanya kazi gani? Akasema mimi polini mwanangu, mimi nachimba madini. Bro, hicho ndio kilikuwa mimi chanzo cha ulemavu.
Kwa hiyo baada ya rafiki yako kukueleza, bwana, mimi pesa unazoziona hizi, kuna sehemu nafanya kitu hichi na hichi na hichi na hichi ambacho nipo polini napiga ishu za madini. Brother ukaona no, wacha na mimi nifanye nini?
Ya.
Wacha na mimi niende ili tukaangalie life inasemaje.
Aha. Ya, muda huo yule mwenzangu alikuwa hana mke. Ushanisoma. Mimi nina mke.
Tayari wewe una familia, yeye hana familia.
Aha. Kwa yule mshikaji Saidi, anaitwa Saidi, mimi nilikuwa nimezoea kumuita Side Bwaksi.
Yeah.
Yule Saidi mimi alinivutia, nikasema huyu jamaa mbona anapata hela? Ina maana mimi nikiingia huko machimboni nitapata hela.
Nitatengeneza hela.
Bro, nisikufiche, na mimi nilijitoa muanga maisha ya mjini nikaachana nayo.
Shauku.
Nikaingia mgodini. Kweli brother, mimi nimeingia mgodini, sijazoea kuzama chini ile, si tunaita manta au ndichi.
Manta, kwa sababu ile nasikia ile unaiacha dunia kabisa.
Yani ile
Ni mistimu kadhaa kwenda chini.
sisi jina lingine tulikuwa tunaiita jehanamu. Kwa sababu kule kwanza ni ulimwengu wa giza, ni giza tu, unaenda umevaa tochi.
Ya, umevaa tochi ya.
Bro, mimi nilienda kule mgodini kweli bro, nimefika mgodini mimi nikawa nyoka, nafanya kazi za juu juu, nyoka. Kuna marudio kule kwetu tunaita makanyelo au mankuyugu. Kwa
Yaani hayo marudio maana kwamba watu wameshapiga kazi alafu nyie mnaenda kuhakikisha, kuhakiki kwa mara ya pili, au sio?
aha. Aha, kuhakiki kuhakiki kwa mara ya pili.
Ya.
Unajua dhahabu, hususa dhahabu ya mwamba, dhahabu haiishi.
Okay, na si wanasema ni ya kukwangua.
Aha, dhahabu huwa haiishi. Wewe unaweza ukaosha ule mchanga, ukauchenchua, ukatoa madini, ule mchanga uliobaki ukaumwaga, ukajua madini hamna. Akaja mwingine tena ule ule mchanga ulioumwaga, akaukusanya, akaukusanya, akauzoa, akaenda kuuosha, akapata madini paka ya mwisho hadi pointi.
Lakini akapita nao ule ule tena.
Kwa brother, mimi ile kazi nikavutiwa kwa sababu nafanya kazi siku mbili napata 300,000. Kaka, kazi ya siku mbili unapata 300,000, mshahara wa mtu kwa mwezi huo.
Ya.
Ushanisoma?
Ambao ukipiga hiyo kwa mwezi yani ni pesa mingi sana.
Aha, sasa ile kazi haina guarantee. Haina mwezi, haina wiki, haina siku, haina saa, sekunde wala dakika. Ile ni kazi ya kulala maskini na kuamka tajiri.
Tajiri katika muda wowote.
Muda wote kazi ya madini naweza nikawa maskini asubuhi, ila jioni mimi nikawa na jina lingine paka rais akanijua. Kazi ya madini kwa sababu unachimba kitu ambacho kipo chini ya ardhi, wewe hujakiweka. Unachimba hapa hujui kuna nini.
Ya, kwa unaenda manne.
Ina matokeo hayo manne. Kazi ya madini matokeo yake ni manne, na ukiyaweza hayo matokeo utaweza kuichimba dhahabu. Ina matokeo ya kupata au kukosa, kufa au kupona, na kupona kwake inategemea unapona vipi.
Kosa.
Ndio kama mimi nimepona ila nimekuwa mlemavu.
Umekuwa mlemavu. Ya. Sababu nimewahi kusikia wanasema ile nani ya madini kule mara nyingi inakuwa ni pesa ya majini. Kwa hiyo muda mwingine inakuwa nakuja na vitu vingi, sijui ni kweli au la, lakini nimesikia kwa baadhi ya watu wanasema hivyo.
Of course brother, mi nimeona kule watu wanatoa kafara, wanachinja mang'ombe, afu mtu akifia kwenye shimo watu ndio wanafurahi. Unajua hizo ni imani za watu kwamba vitu hivyo vipo, unajua zile hizo ni imani za watu, lakini mimi nimefanya ile kazi karibuni miaka 7 bro.
Yani
Hizo ni imani za watu kweli, watu wanaenda kwa waganga bro, watu wanafanya makafara, ila mimi siamini kwa sababu kuna watu wanafanya makafara na dhahabu hawaipati. Anakuja mlevi mlevi tu katoka huko, hajafanya kafara lolote, akigusa tu kashindua mshindo.
Akija akigusa tu imo.
Kwa mimi kwenye imani hiyo kwanza huwaga siamini.
Ya, kweli kweli kweli.
Mimi na imani kwamba dhahabu ipo. Mungu aliumba dhahabu, dhahabu iko chini ya ardhi.
Ipo.
Kikubwa uilenge. Ukishailenga brother, ukishailenga dhahabu hainaga ujanja.
Ujue
Dhahabu unaitoa. Kwa hiyo mimi bro nikawa nafanya kazi za unyoka. Nikaona kazi za unyoka hizi hazina hela, nagawana 300,000. Kuna watu juzi wamegawana milioni 10 10. Hapana, hapa ili nipate hela natakiwa nizame wapi? Nizame ndichi.
Nizame chini zaidi.
Kwa mimi nikaanza kuzama chini. Siku ya kwanza mimi nazama chini nilikuwa muoga natetemeka. Shimo refu bro, nguzo mbili za umeme. Yaani hizo ni nguzo mbili za umeme unatua sebleni.
Kwenda chini.
Pale sebleni.
Alafu bado kwenda chumbani.
Alafu pale sebleni natakiwa uingie chumbani kwenye mafonka.
Safari ya kutoka hapa mpaka kituoni huko.
Brother, narudia tena, umaskini uogope sana.
Ya, umaskini ni janga, umaskini ume.
Ya unapopambana kutafuta.